Mjue watu wa Narok, si mambo ya siasa tulimaliza ama mlibakisha? Si tulichagua MCA, tukachagua mjumbe, tukachagua senator, hata kama anabeba sufuria siku hizi kwa kichwa, si tukatafuta gavana ama si tukachagua gavana? Na kura ya rais mlipiga ama hamkupiga? Mlibakisha ama iliisha? Si iliisha? So hawa viongozi wenzangu, mimi nawauliza jameni, tulimaliza mambo ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile kazi imebakia ni kazi ya wananchi, ya barabara, sitima, maji, kusomesha watoto, hospitali, kupanda miti. Hiyo ndio kazi imebaki, ama namna gani? Hiyo ingine tafadhali tuheshimiane, na hakuna haja. Mimi nawaambia viongozi, kama wewe ni kiongozi ambaye unadhamini taifa la Kenya, wewe unawezaje kupanga mambo ambayo inaharibu mali ya wananchi, inaharibu biashara ya wananchi, inalete fujo kwa nchi yetu? Na wewe ni kiongozi, saa ile unapanga hiyo maneno, saa hiyo unapanga maandamano mpaka wananchi wanapoteza maisha, mali ya wananchi inaharibika, biashara ya wananchi inaharibika, inatokea fujo, inatokea mambo machafu. Wewe kama kiongozi, nini inaendelea kwa kichwa yako wakati unapanga hiyo maneno? Na wewe unataka kuongoza Wakenya kwa njia gani kama wewe ni mtu ambaye unapanga mambo ambayo inaharibu amani, inaharibu biashara, inaharibu maendeleo katika taifa letu la Kenya? Huwezi kuwa mnafiki kiwango ya kwamba unakimbiza ile unataka wewe kama kiongozi, na pale katikati unaharibu mali ya wananchi wa Kenya. It cannot be fair. It is not right for any leader in Kenya, while they are prosecuting their selfish agenda on what they want as leaders, in the process they destroy property, they cause chaos, they destroy life, and they cause anarchy in our country. How fair is it? Weta maji Narok West na Narok South. Tunaelewana? Na hiyo mpango yote iko katika taratibu yetu, kwa sababu tunataka kuongeza maji ambayo inakuja katika Narok County, maji ambayo mtatumia katika miji yenu, maji ambayo tutatumia kwa mifugo, na maji ambayo tutatumia pia katika kuendesha mambo ya irrigation, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoke katika shida ya njaa. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba kule mashinani hatushughuliki peke yake na mambo ya miji, pia mashinani PS wetu yuko hapa, watashirikiana na wabunge, watashirikiana na ma MCA. Tuko na mpango ya kujenga zile dam ama pans ya maji 3,800 Kenya, 3,800 pans and micro dams. Katika hiyo mpango ni kuhakikisha kwamba mifugo yetu itakuwa na maji. Mnaelewa ya kwamba last year tulikuwa na hiyo mpango, sasa tumeiweka katika kiwango ya pili kuhakikisha kwamba maji itapatikana ya mifugo especially, hasa kule nyanjani, mashinani, kila ward, kila sub county iwe na hiyo mpango ya dams, na tutaketi chini na wabunge wenu, tutaketi chini na county government yenu ya hapa Narok, ndio tuweze kukubaliana priority iko sehemu gani, ndio tuweze kushughulikia hiyo kazi ya kuwa na maji katika Narok County. Vile vile mimi nataka niwashukuru wakulima wa hapa Narok. Nimepata taarifa hapa, memorandum ya wakulima wa hapa. Wamesema mambo ya barabara. Mimi naelewa ya kwamba kuna barabara tulianzisha, zingine zikakwama. Na nimesema kabla hatujaanzisha barabara zingine, zile zote zilikwama, tunazikwamua, tunajenga, tunakamilisha. Alafu sasa tutaingia hiyo awamu ya pili, na tayari niko na priority list ya barabara zenu ambayo mnataka tushughulikie katika Narok County. Mtanipatia nafasi kidogo nipange, kwa sababu wale jamaa walikuwa huko walikoroga maneno wakahama na pesa yote.
Sasa ni lazima nipange tena nianze kutoka zero. Si namna hiyo? Pesa walipeleka BBI, ingine walipeleka kwa handshake, ingine walipeleka wapi, pesa yote ikazama. Lakini mimi nawashukuru, mnalipa ushuru, sasa ninapanga vizuri. Na kabla ya mwaka ujao nitakuja hapa niwaeleze barabara hii tutajenga namna hii, ile ingine tutafuata namna hii, namna hiyo. Mimi nawashukuru vile vile kwa sababu mmejitolea kwa mambo ya kilimo. Hapa Narok nimepata watu wa National Cereals and Produce Board na Wizara ya Kilimo wameniambia mumenunua mbolea ya milioni 400 hapa Narok County, na mumenunua mbolea karibu 120,000 bags ambazo mnatumia katika kuzalisha kilimo. Kenya Seed wameniambia ya kwamba mwaka huu imeongezeka kilo milioni 2 ya mbegu ambayo imetumika katika taifa letu la Kenya, kumaanisha ya kwamba wakulima wameongeza ardhi ambayo wanatumia kuzalisha chakula, kwa sababu wanatambua ili tupunguze gharama ya chakula, ili tupunguze gharama ya maisha, ni mkulima aende shambani azalishe chakula, ndio tuweze kuwa na chakula ya kutosha, gharama ipungue. Na mimi nawashukuru wakulima wa Kenya wote, hasa wakulima wa hapa Narok Town, Narok County, kwa sababu ile mbolea mumenunua inamaanisha ya kwamba tutapata chakula zaidi. Na niliwahakikishia ya kwamba pale nikichukua usukani, bei ile mulikuwa mnanunua mbolea shilingi 6,000 7,000 nitateremsha chini. Sasa imefika 3,500. Na mimi napangia mwaka ujao nataka nipunguze tena zaidi, ndio kila mkulima apate nafasi ya kutusaidia kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Vile vile nataka muelewe ya kwamba katika hii harakati ya maendeleo, nilitangaza wakati nilikuwa hapa stadium, nikasema